Yaani mazingira machafu. Kipindupindu, yani watu wanakufa ovyo, hapo watu tunawahimiza usafi hata wataki kufanya usafi.
Wewe mheshimiwa. Mheshimiwa mwenyekiti.
Naam.
Hebu njoo hapo, unapita pita hapa mazingira wote kwamba ni machafu haya.
Ehe, ona kama hivi. Mtu anakula mandizi yake anatupa uchafu anashindwa kusafisha. Hivi kipindupindu hamkioni?
Hebu subiri, kuna watu hapa wana kelele zao.
We mdada, we. We si ndio msika humu? Haya. Hivi hujui kwamba kipindupindu kinaua watu? Eh? Huu msiba wa kipindupindu kimeshamiri hivi hapo wewe unatupa tupa uchafu ovyo ovyo. Eh?
Jamani waheshimiwa, kwanza za asubuhi jamani, bila salamu tu tunafika uchafu uchafu jamani, bila salamu.
Yaani wewe ungetaka salamu, ungekuwa umefanya mazingira kuwa masafi, umesafisha kila kitu kiwe safi. Ona unatupa uchafu hapo unaanza kusema sawa.
Ni bahati mbaya tu kuna mteja amekuja hapa kuchukua simu, bahati mbaya akalia hapa ndizi zake jamani. Ngoja tu niyaokote waheshimiwa, ngoja
Sasa kama
Tulia. Hebu unaitwa nani kwanza? Mwandike jina lake tumuite. Unaitwa nani?
Naitwa Happness.
Happiness.
Sasa mheshimiwa, kala mtu ana za kazi gani jamani?
Andika jina lake.
Sina elewa natoka yanaisha jamani.
Andika jina lake kwanza huyu.
Unajua watu mnapoambiwa kwamba kipindupindu takiwa mfuate na
Alafu tunaenda naye. Hao wanajifanya kiburi sana, hao ndio watakuwa mfano.
Jamani, yaishe tu.
Tulia kwanza tuchukue ushahidi.
Jamani, ningeokota tu jamani, mpaka tunaongea kwenye madaftari majina ya kazi gani viongozi jamani.
Haya, kwa hiyo kuna bili la uchafu.
unajua kipindupindu kimetawala sana.
Nimeagiza tu kwenda kumwaga kule uchafu. Yaani ni mteja tu bahati mbaya, yaani bahati mbaya tu jamani.
Si bahati mbaya hadi huu muda cheki uchafu. Kwanza uchafu nikiangalia mazingira yote haya uchafu. Hivi haya mambo gani haya? Haya mambo gani uchafu uchafu kama huu? Halafu nasema mazingira sijui nini. Unaniambia sijui bahati mbaya ni bahati mbaya.
Hebu unaona? Hebu
Hebu mshike huyo tuende kwanza, maana masuala mengine haya.
kwa hiyo
Jamani.
tunakupeleka.
Hapana, ngojeni niwaamini viongozi wangu. Hapa ni jambo la jamani, ni jambo la jamani, naomba niko chini ya miguu yenu, jambo la kuelewana jamani viongozi.
Tunakupeleka wewe, tunaenda na wewe.
Hebu niache tu niyaokote tu haya jamani.
Wewe.
We. Hey. Hapa hamna cha kuniuliza maswali tena, hapa ndo mmeyakanyaga. Viongozi mnakuja kunikamata kwanza nikiangalia nyinyi wenyewe wachafu, afu mnakula ndizi eti ho, mchafu mchafu mchafu. Wewe unakula nini?
Uone zile? Kiongozi hadi uliambiwa kiongozi hadi.
Sasa kama kiongozi hadi wewe hapa jamani, unapokuta watu wamefanya nini?
Oh my God.
Sasa nyinyi mmeyakanyaga, mmeyakanyaga.
Babu naona umeshaanza
Kama huko mashule mlifundishwa kama mkienda kukamata watu huko na uchafu na nyinyi mwanza kulia pale pale uchafu, mmeyakanyaga. Hapa sitoki ngo.
Tunaenda ofisini.
hivi kwanza unaoongea nao unajua ni wakina nani?
Kwa taarifa yenu sitoki.
Tunaenda ofisini.
Sasa mngekuwa mnajiana na sheria zenu kwamba mngekuwa mnakula uchafu hivyo. Wewe mwenyewe unasema kipindupindu, mbona unakula hadharani?
Twende mzee. Mshike hao.
Tunaenda naye.
Hapa hamunitoi.
Twende ofisini.
Dada sijazaliwa Kigoma, hapa hamunitoi baba, hamunitoi.
Tangulia twende ofisini. Twende ofisini.
Naona nyinyi mpaka naenda ofisini.
Hivi wewe dada unacheza na serikali wewe?
Sichezi na serikali, mimi serikali mwenyewe, mimi mwenyewe serikali.
Unacheza na serikali wewe?
Mimi mwenyewe serikali baba, nikivaa hapa na ni mavazi yangu mgambo akasome. Kama nimeaga Kigoma, wewe mwenyewe eti bwana, mwanafi anakula ndizi hadharani hapo unaniambia uchafu uchafu. Uchafu ameacha tu nani mteja hapa.
Mbona unaongea sana hata usiheshimu?
Ni waheshimu wapi?
Mimi ni mwenyekiti wako, eh?
Hebu ona kwanza mlivyovaa, mwenyekiti wa hivi.
Mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti mchafu hivi.
Mchafu.
Bwana afya mwenyewe hata muelekee madaftari.
Tuendelee.
Tena na hilo jina na ningeomba mlifute.
Hebu twende
Ah, sawa, hamna shida. Shida ni ofisini.
ofisini. Twende ofisini, tukupeleke ofisini.
Hamna shida. Subiri niwapeleke.
Huyu tunaenda naye.
Nakuja, naenda ofisini tulie.
Yeah.
Usinipe kwa
Uniheshimu mwenyekiti wako. Fanya haraka twende ofisini.
Oh my God.
Mmefika ofisini, si ndio? Mngekaa mkaona. Shenzi wakubwa nyinyi. Uchafu uchafu nyinyi mnakuja mnadondosha maganda. Hivi si mnadondosha mwenyekiti wewe? Mwenyekiti, mwenyekiti. Mungelikaa hapo mkaona. Sasa ningewafanyia leo.
Oh my God.
Nenda ofisini.